Fisi na Kunguru na Ann Nduku. Fisi na kunguru walikuwa marafiki sana, ingawa walikuwa tofauti. Kunguru aliweza kuruka lakini fisi alitembea tu. Siku moja, fisi alitaka kumfahamu zaidi kunguru. Alimuuliza, "Ni kitu gani cheupe kilicho nyuma ya shingo lako?" Kunguru alimjibu fisi, "Ni nyama nono nimekuwa nikiila huko angani ninaporuka. Nimeila kwa muda mrefu hadi imejibandika shingoni mwangu." Fisi aliposikia juu ya nyama, alidondokwa na mate. Alitamani sana kula nyama hiyo, lakini ataipataje ikiwa juu angani naye hakuwa na mabawa ya kuruka kuifikia. Fisi alimuomba kunguru, "Tafadhali rafiki yangu, nikopeshe manyoya ili nijitengenezee mabawa. Nina hamu sana kuruka kama wewe na kuila ile nyama." Kwa ukarimu wake kunguru alimpa fisi manyoya. Fisi akaishona mabawa akaiunganisha na mwili wake, akajaribu kuruka. Uzito wake ulimshinda, akalazimika kuwa na mpango tofauti. Fisi alimwambia kunguru, "Niruhusu nijishikilie kwenye mkia wako utakaporuka angani." Kunguru alikubali akasema, "Najua una hamu ya kuruka. Hebu tufanye hivyo kesho asubuhi." Asubuhi ilipofika, fisi alijishikilia kwenye mkia wa kunguru. Kunguru aliporuka. Kunguru aliendelea kuruka hadi akachoka kabisa. Fisi alimsihi, "Tafadhali rafiki yangu, endelea kidogo zaidi." Walipofika kipande cha kwanza cha wingu kubwa jeupe, fisi alidhani ni nyama nono. Mara fisi alisikia sauti. Unyoya mmoja ulioshika uling'oka kutoka mkia wa kunguru. Alisikia sauti ya pili, ya tatu na ya nne. Kunguru alijihisi mwepesi. Alikuwa ameondokewa na mzigo wa fisi. Kunguru aliimba, "Manyoya ya kunguru jinyonyoe, manyoya ya kunguru jinyonyoe." Fisi aliitikia kwa kuimba kinyume, "Manyoya ya kunguru yashikane yasijinyonyoe, manyoya ya kunguru yashikane yasijinyonyoe." Hatimaye manyoya yote yakamwachilia fisi akawa anaelekea peke yake angani. Alirukia wingu jeupe akidhani ni nyama nono ambayo angeshikilia kwake. Lakini alipojaribu kuishika ile nyama, alichoshika kilikuwa mawingu yenye majimaji tu. Fisi alianza kuanguka kwa kasi. Alipaaza sauti akisema, "Nisaidie, nisaidie." Hapakuwa na yeyote wa kumsikiliza. Kunguru alikuwa ametokomea mawinguni. Fisi alianguka kwa kishindo akalala kimya kwa muda. Baadaye aliamka kwa maumivu akipiga mayowe. Mguu wake mmoja uliokuwa umevunjika na alikuwa na madoadoa mengi mwilini. Fisi hajaweza kuruka kamwe. Urafiki baina yake na kunguru Haukuwepo tena. Hadithi yetu imeishia hapo.